Bana, ukizungumzia mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri hasa katika game zima la masuala yale ya michano hip hop fulani, dada hapa yuko vizuri sana, utamsikia mwenyewe maneno yake. Dada, mambo?
Salama.
Baba, tumeshuhudia jinsi unavyo perform pale, labda ulikula tizi kwa muda gani?
Muda mrefu sana. By the way, mimi naitwa Frida Amani. Maana nimeona dada mambo. Frida Amani wauni. Nimefanya muda mrefu honestly. Mimi ni mmoja wa watu ambao nikitaka kufanya kitu changu najituma sana because I know kina umuhimu gani, na mimi muziki ni ndoto yangu ya siku nyingi, so I want to do better na kila siku najifunza, so mazoezi yamechukua muda mrefu. Nilikuwa niko kwenye tizi leo yenyewe asubuhi I was here kwenye tizi, so like tunafanya wauni, yeah.
Na labda ulichukua muda gani kabla ya kupiga ile performance yako, labda ulijiandaa kwa muda gani kabla ya kuja hapa?
Nimepiga tizi wiki nzima, nilikuwa nafanya mazoezi na tukiachana tuna mazoezi ya kawaida, mi nafanyaga sana mazoezi kwa sababu mziki ndo nataka kufanya. So kama nataka kufanya mziki, walio wakali wanachukua muda mrefu sana kwenye stage na kufanya maajabu, so I needed to do that. So kila siku mi nafanya mazoezi, yeah.
Tunafahamu leo kuna wasanii wakubwa kadhaa watadondoka hapa wakiwemo akina AY, FA. Pengine kwako wewe hii unaitumiaje ukiwa kama msanii mkali wa michano?
It's a huge platform. Kwanza nashukuru Mungu nimepata hii, by the way, hii ndo show yangu professional na nimeipata kwenye Castle Light Event shows kwamba mi nakuwa sana na nafanya mziki mzuri, ndo maana watu wana ni support unavyoonekana. So kiukweli it's a big stage for me na nategemea kuwaona wakifanya maajabu hapa, maana nitasubiria nione show yao. I'm sure itakuwa lit sana. Yeah.
Sasa tukirudi nyuma pazia, inaonekana design kama hauko sawa kidogo na bibi Gigy Money pamoja na mwenzake Rosa Ree. Vipi kwa upande wako?
Huo ni uongo. Mimi sina shida na mtu yoyote, sijui Gigi, sijui nani. I'm good with all them. Yani hata wao wenyewe itakuwa wanashangaa, tuna shida gani? Hatuna shida. Yeah.
Wewe mko sawa kabisa.
Kabisa.
Na vipi utapanda juu leo hapo?
Mimi hapa naondoka zangu, nitakuwepo VIP, tutaona watu wakifanya show na kujifunza cause I also wanna learn, so I'll be here nikiwa najifunza, yeah.
Ulienda South na Castle?
Sikuweza kwenda kutokana na ubize, mbali na kuwa msanii, mi also ninafanya shughuli zingine nyingi, so I was a little bit tight, but kuna mambo mengi zaidi tutafanya mbeleni hapo, yeah.
Nasty C anatua hapa baadaye. Pengine labda kwa upande wako unaweza ukatumia chance hii kama kutengeneza naye collaboration ama kujifunza kitu fulani.
Am I ever gonna stop? Hell no. Na sisi ni mmoja wa wasanii ambao I love cause ni wakali sana, wanafanya vitu vizuri. So you never know. Hiyo tusubirie, na sio tu Nasty C, mi nafanya sana. So tutakutana na vitu vikubwa sana. Naamini interview itakuwepo muda mrefu. I promise you guys. Nitizameni vizuri kwa sababu hiyo kesho yake sio ya kawaida. Tunakuja afu tunakuja heavy. Yeah.
Bana, ni Ayo TV na millardayo.com, mambo ya Castle Light. Umemsikia mkali wa hip hop Winfred, mkali wao huyo hapo.
Bye.
Good luck.